الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن جعل أخوة الإسلام أقوى وأولى من أخوة الأرحام، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، يا ذا القوة المتين. اللهم أصلح أمور البلاد ورضيت به مصالح للعباد. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والمحن والزلزال والفتن وطعن وطاعون. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumtangaza na kumsifu na kumswalia kipenzi cha wengi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko mwisho wa mwaka wa Hijiria, mwaka 1447 tukielekea mwaka 1448, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie sote matakwa yetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu. Kwa wanafunzi na sisi tukiwa wanafunzi, Allah atupatie ilmu zenye manufaa, atupatie ilmu taawil, atupe ilmu ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kutegemewa kwenye vizazi vijavyo, pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimeanza khutba kama ada kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhusia kila anayesikiliza na kuhusia umma wa Kiislamu kwa jambo la kumcha Allah, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifanya takwa kuwa ni kubwa kuliko ibada zote. Akatuambia katika ayati nyingi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, mche Allah haki ya kumcha. Katika Suratu Tauba anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mche Allah najifunze kuwa na watu wa kweli. Kaa pamoja na watu wazuri, uwe mafungamano yako ni watu wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo ucha Mungu wako utakuwa unajengeka na kujengeka. Maneno mengine katika Suratu Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ushikamane na uchamungu. Ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umefaulu pakubwa. Ukimcha Allah, atuambie tumche Allah, tushikamane na Qur'an, waqulu qawlan sadida wa man ahsan qawlan mimman da'a. Kwa Allah unapoitwa ndo maneno mazuri, qawlan sadida. Kwanza ni Qur'an, umche Mwenyezi Mungu na ushikamane na Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautapotea daima ukiwa mcha Mwenyezi Mungu. Naye Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuacha, akatuambia ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'atu hasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan.
Maneno mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno matamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kutuhusia kumcha Allah kila unapokuwa. Usiangalie kwamba hakuna anayenijua, ufahamu kwamba kuna Allah anakuona. Usione kwamba huku nilipokuja hawanifahamu, hata nijifanyie vituko. Mche Allah, mambo yako yote yatafaulu. Mwisho Allah anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, wenye kufaulu ni wacha Mungu. Ukitaka kufaulu mambo yako yote, muogope Allah. Ukimwogopa Allah, na mada tutakayoizungumza ndiyo itakuwa imesuhi vizuri kwako, na si nyingine ni katika tuishi pamoja, japo tuishi hivyo hivyo, japo ni uchungu, tushikamane hivyo hivyo japo ni uchungu. Kushikamana ni vipi? Mada iko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno lazima kwenye hamda anatuambia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, waumini ni ndugu. Allah hakukomea hapa. Baada ya kutujulisha kwamba sisi sote hapa ni ndugu, akatuambia suluhishaneni, fa aslihu baina akhawaykum. Sasa Allah, sisi tumekosana, ushatuambia ni ndugu, tumekubali sisi ni ndugu, tunasuluhisha vipi? Sasa mtu tayari mmeshikamana, wanaoshikamana wanasuluhishwa. Tunasuluhisha watu gani? Waliokosana, walioteta, wenye ugomvi wa mara kwa mara, hawa ndio tunawaketisha kuwasuluhisha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatushika sisi ambao kwamba akatufanya ni ndugu mmoja, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutuambia mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sa'ira aljasadi bilhumma wasahar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katufanya sisi ni kiwiliwili kimoja, katufanya ni mtu mmoja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye undugu wetu tusuluhishaneni. Wallahi ndugu yangu Muislamu, ukiyatafakari haya maneno utakuta kuna ujumbe mzito sana Mwenyezi Mungu hapa anatuletea. Undugu wetu maana yake kwamba undugu wetu ni kusuluhishana na kusuluhishana na kusuluhishana mpaka tutakapoondoka katika mgongo wa dunia. Hatuishi sisi sio malaika, sisi ni binadamu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tukiwa ni binadamu, wanadamu ni wale Allah aliotueleza kwenye Qur'an, hatujakamilika sisi, bado hatujakuwa sawa. Unapoamiliana na binadamu ni lazima kukosana iko, ni lazima kugombana, tutagombana. Ni mimi na wewe kujua kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika fasulhu khair, fasulhu khair, kusuluhishana ni bora kuliko kukuza mambo. Ndugu zangu Waislamu, nataka khutba tusirefushe sana, tuende kwa Nabii Allahi Yusuf alayhi salam na ndugu zake. Ni kiswa maarufu sana, na ndani ya Qur'ani ndo mtume peke yake alopata bahati ya kuelezwa ndani ya sura moja mwanzo wa historia yake mpaka mwisho. Nabii Allah Yusuf alayhi salam aliishi na babake na ndugu zake wengi, takriban ndugu 11. Sasa aliishi nao hawa ni wale walioenda kuambiana kwamba Yusuf na ndugu yake ahabu ila abina minna, hawa ndo wapenzi, ndo vipenzi vya baba yetu kutuliko sisi. Mwisho wakatoa rai, uqtulu Yusuf au itrahuhu fi ghayabati jubba, muweni Yusuf Maono watu wamekaa shora, wanakupangia, na hao ni ndugu zako mliozaliwa tumbo moja, wanapanga wakufanyeje? Ni kumuua huyu. Tukishamuua huenda uso wa baba yetu akatuangalia vizuri sasa, kwa sababu inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu kwenye penzi zito, sikupotea. Dhalali tumika hapa ni kwenye mahaba, kupenda kulikumghafilisha baba mpaka hajui tena kama ana watoto wengine. Sasa wakaenda hawa wakamtupa Nabii Allah Yusuf, kwa historia ndefu na kata kisa kwa sababu ya wakati, wakamtupa Yusuf alayhi salam kwenye kisima. Sasa wao lengo lao wamemuua, akiingia kwa kisima atakufa mwenyewe, hakuna atakayemuokoa. Ile huenda ni harfu, ni tarajio, huenda akaja mtu wakapita watu wakamuokota, na wasipopita ina maana atafanyaje? Atafia kwenye kisima. Allah akamjalia ile laala yao, wakaja wapita njia wa Samaria wakavuta ndoo yao wakampata, wakaenda wakamuuza kwa haraka kwa sababu ya uzuri wake. Wakaona huyu bila shaka ni mtoto wa kifalme, tukizubaa naye wenyewe watatushika. Kumbe ni mtoto wa maskini Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Wakaenda naye wakamuuza, akapata nguvu. Kwa historia ndefu, akapata nguvu ya kulindwa na maskari. Ndugu zake wanakuja anawatambua, hawa ni wale ndugu zangu waliofanyia unyama. Alikuwa anaweza kuamrisha maskari, wakamateni hao wote mwafungie hapa, mimi na wao nitadili na wao baadaye, mmoja baada ya mwingine. Lakini mwisho anakuja kuambia ndugu zake amewasame, kisha anawaambia ndugu zake, inna shaytana lil insan aduwwun mubin. Angalia vita vyake Nabii Allah Yusuf hakuvilekeza kwa ndugu zake, anajua kwa hakika kwamba hawa ni ndugu zangu, hata kama wameniua haijakuwa ni sababu ya mimi kuwakata moja kwa moja, kwamba madamu hawa wamenipiga vita, madamu wamenifukuza, sina ndugu kama hawa. Nyinyi ndugu yenu Yusuf alikufa ni yule mliomtupa kwenye kisima, mimi ni mwingine. Bali hawakumtambua haswa kwamba huyu ni Yusuf. Baada yeye kuwaeleza ndo wakamuuliza, wewe ndo Yusuf? Akamwambia, na mimi ni Yusuf, wa hadha akhi, mimi ni Yusuf na huyu ni mdogo wangu. Ikabidi sasa wachanganyikiwe wafanye nini? Lakini Nabii Allah Yusuf, Allah anatueleza hiki kisa, anatuambia ndani yake kuna mazingatiwa makubwa sana. Miongoni mwa mazingatiwa ni haya yote, historia ya Nabii Allah Yusuf alayhi salam aloenda akafanyiwa na ndugu zake, kisha ndugu zake hakuwaua, hakuadhibu, aliwapa kitu rahisi, nimewasamehe hawa ndugu zangu. Alijua ni namna gani nitaishi nao hawa waliotaka kuniua. Wewe ama mimi na wewe tumeteta na ndugu zetu, watoka nitoke, sababu ni mashamba ya baba, sababu ni nyumba za baba. Tuko watoto sita, baba kaacha nyumba sita, lakini twapigania nyumba ya pale katikati ya mji. Sote ni hiyo. Yaani ushetani unaotuingia sasa, twaona ukiishi katikati ya mji ndio unakuwa mtu, ukiishi kando kando ya mji unakuwa pengine utageuka uwe nyoka, sijui. Ndio unaona ukienda kule mimi nitageuka kule nitakuwa mnyama. Ni bora niishi katikati ya shetani anawaingia na wahadaa, mnaanza kuuana mpaka mwisho tunaingia kwamba ya kurogana ndugu kwa ndugu. Hatuna ile thamani kwamba sisi ni ndugu, licha ya kuzaliwa kwa pamoja, bado Uislamu umetuunganisha. Ndugu zangu ni Uislamu. Nimeeleza haya maneno, nimeanza na hichi kisa cha Nabii Yusuf. Lengo ni kutukusanya pamoja, tujue tunakoelekea ni wapi, tumetoka wapi na tunaenda wapi. Ndipo Allah alipoenda kutuambia maneno yake, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, kwamba sisi Waislamu ni ndugu na undugu wetu ni mara kwa mara tukuwe tunasuluhishana, ndipo tutakapozipata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anaelezea Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, Imepokea kwa zote Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari. Anatuambia almuslim akhul muslim, mbora wetu anatujuza sisi kwamba bado sisi ni ndugu. Hakukoma hapo, akatuambia yule ambaye kwamba atamsaidia ndugu yake kwa lolote la shida, Allah atakusaidia siku ya Kiyama. Tunajua hiyo siku Allah anatutisha nayo, akatuambia wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Hiyo siku ni nzito, lakini kwa sababu ya kumsaidia ndugu yako Muislamu unapata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna raha zaidi ya hiyo. Yaani umeishi kwenye dunia ukijua mimi nina guarantee, nina msaada nitaupata kwa Allah. Na yeyote atakayemwondoshea kurbata, uzito ndugu yake Muislamu, ukamsahilishia, ukamfanyia wepesi kwenye mazito aliyoyapata, hukumuongezea mzigo, Allah naye atakuondoshea mazito yote anakuandaa. Sisi tunafikiri ukimwekea uzito mwenzako ndo kafaulu wewe, kumbe ndo kufeli. Unafikiri ukimfanyia njama za kumwangusha mwenzako ndio umefaulu, kumbe ndo kufeli. Ndugu zangu katika imani, tuwe siku zote wa nyoyo safi. Ikiwa huwezi kumsaidia mtu kwa kipato, basi hata kwa mawazo yanasaidia, hata kwa mawazo. Angalia katika kufa kwa mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakapokufa mtu, katika yale matatu yatakayobakia, miongoni mwao au ilmun yuntafa'u, elimu yako ni kumsaidia mtu na mawazo, ukamkalisha chini, ukamweleza kwamba wewe ni kijana wa Kiislamu, lau utashika biashara ya kuuza hawa kumbu unaohitaji wale omena, ukauza leo, utaanza kuuza polepole, kesho utakuwa wewe ni mtu mkubwa kwenye biashara. Ukampa moyo mtu kwa sababu ya kumpa mawazo. Tunaona umma wa Kiislamu unavyoharibika, tunaona jamaa wa Kiislamu wanavyopotea, lakini tukija kunyosheana vidole, vidole bado tutarudi kwetu. Mimi na wewe, maisha tunayoishi kuanzia Allah kutuumba Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia leo, una msaada upi kwa Muislamu mwenzako wewe unaofanya kudumisha undugu wako, kwamba mimi huyu ni ndugu yangu amepotea, achana naye, huyo ni jeuri. Ni ndugu yako Muislamu huyo. Allah anakuambia tafuta sulhu, wewe unasema tumemwambia sana, huyo amekataa. Wajua maana kumwambia mtu sana? Wewe kumwambia mtu sana ni zaidi ya mara 36 mpaka mara 40. Yaani umemketisha mtu kikao zaidi ya mara 40 ndio useme nimemwambia sana. Wewe kwa kumwambia mara moja tu ushachoka. Na sisi Allah ametuletea Qur'ani ambayo kwamba bado yatuambia kila siku, yaani kile ukilala yakwambia, ukiamka inakwambia. Allah hakuchoka kutuambia, lakini mimi na wewe tunaona kwamba ni mtoto wa nani, uzuri si wa kwetu. Kisha unaichukua aibu unampatia ndugu yako Muislamu kwamba umeona yule kijana wenu ule, unasahau kwamba yule ni wetu, sio wenu. Yule ni Muislamu, akifa lazima sote tushughulike. Na hadithi ikiendelea, Mtume sallam akatuambia la yadhlimhu, ikiwa Muislamu na Muislamu ni ndugu, huwezi kumdhulumu ndugu yako Muislamu. Ukitaka kujua dhulma ambazo kwamba ni nyepesi, rudi kwenye haki ya Muislamu lilmuslim, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Yako mengi zaidi ya mambo 22. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza zaidi ya mambo 22, hatuwezi kuyataja yote, lakini kwenye salamu, msalimie ndugu yako Muislamu hata kama moyo wako unavuja damu na yeye. Kasirika, amekuudhi, lakini ujue kwamba salamu ni lazima ndugu yako Muislamu umsalimie. Usipomsalimia wewe, fa anta dhalim, wewe umemdhulumu yule, kwa sababu yeye ana la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hajajitoa kwenye Uislamu. La nukaffiruhu bidhanbin wala nukhrijuhu anil islami bil amal, Hatuwezi kwamba huyu hafai kupatiwa salamu. Ukisema huyu hafai kupatiwa salamu, maana yake ni nani? Ushamfanya ni kafiri kwa maneno yako mwenyewe. Umemdhulumu ndugu yako Muislamu kwa kuwa amekuumiza. Mtembelee ndugu yako Muislamu anapokuwa ni mgonjwa, hata kama kwenye dunia alikukosea vipi. Tumwangalieni kiigizo chetu. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Kiigizo chetu, our role model, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaudhiwa kila siku kumwagiwa maji machafu, akiwekewa miba tons kwenye njia yake ya kupita, lakini siku anazikosa, anaulizia, jamani, mbona miba na uchafu leo sijaona? Yuko wapi swahibu wa miba? Yuko wapi swahibu wa maji machafu kumwagia? Simoni. Akaambia sallallahu, anaugua. Akaenda kumtembelea. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuweka chuki kwamba madamu amenimwagia maji machafu afe kabisa, kama kauli zetu sisi, afilie mbali, kufa mara kufa wewe. Ndio lugha zetu hizo. Yaani utaona madamu amenikera sana huyu, akifa wallahi atakufa huyu, atakuja kwenda zinze ya huyu, atakufa huyu. Kila ufikiri kwamba kufa kwa mtu ndio wewe kupata salamu. Soma Qur'an vizuri. Allah ametuumba makundi makundi. Ukiwa wewe ni mzuri ama kinyume cha uzuri ni wako wabaya. Ukiwa wewe ni handsome, tuanzie hapo kwenye handsome, basi jua kuna watu ni ugly. Ukiwa wewe ni mrefu, kuna watu ni wafupi. Ukiwa kibonge kiborabora, kuna watu ni vyembamba. Ukiwa na mdomo mrefu, kuna watu wana mdomo mfupi. Ukiwa unapenda matusi, kuna watu hawamtusi mtu. Ukiwa unapenda ya watu, kuingilia ya watu, kutafiti ya watu, kuna watu maisha yao wamekaa wenyewe halimu, hawana shida na yoyote. Ukiwa mtu hajakuletea kidole ushamuuma hao. Kuna watu yeye hata hataki kukuuma kidole chako, hata ukamwekea anakuangalia tu, natoa kidole nitakufunga mdomo, nimechoka. Sasa ukifahamu hili kwamba tumeumbwa tofauti tofauti, ukiwa wewe si mwizi, jua kuna waizi. Ukiwa wewe unaiba kujificha, kuna watu wanakupiga ngeta, anakushikia panga utoe ulivyo navyo. Ndivyo Allah alivyotuumba, na hawa wote ni watu tunatakiwa tuishi nao. Wewe unajitia kidume, nataka kwenda mtaa wa kwamba hakuna wambea, mimi naishi huko Dabaso ndani huko. Kwa nini huko? Wala hata hakuna umbea, ni mimi familia yangu na kiumbwa tu kinacholinda geti pale kule, hata sina umbea na mtu, ndugu yangu umefeli. Njoo kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, maneno mazuri anatuambia, alaika bil ikhwan fa innahum udda fi dunya wal akhirah. Jilazimishe, alaika bil ikhwan. Ndugu zangu, si kukaa na ndugu, ni kujilazimisha kuishi na watu. Utafute kama Allah alivyotuambia, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Tafuta watu wazuri wa kuishi nao. Wewe jilazimishe kuishi na ndugu zako Waislamu, kwa sababu kuishi na watu kwa hitaji moyo, na hunu moyo ukiuchafua, usisahau kwamba moyo ndo kiungo pekee Allah anachokitazama siku ya Kiyama. Allah haangalii sura zetu wala hatuangalii mili yetu, walakin yandhuru ma fi qulubikum, umebeba nini kwenye moyo wako na ndugu zako Waislamu. Furaha kwenye matatizo. Muislamu kapata tatizo, wewe unalifurahia. Hasa namna ya Allah alivyoenda kutuumba tofauti tofauti. Usimcheke mwenzako kwa kuwa Allah kamujalie kwenye kundi hili. Munasihi, tufanyiane sulhu. Sulhu ya leo hii tunayoizungumza ni ya kwenye kunasihiana na kuelekezana. Mwenye kuongoza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijifanye wewe ukinieleza mambo basi ni lazima mimi niyafanye. Yake wewe zungumza kwa uzuri na roho safi, lakini usizungumze kama tulivyokuwa wenye kunasihiana wa leo. Unamnasihi mtu baadaye unaenda kumtangaza, nilimwambia bana, lakini kichwa ngumu, haelewi. Najaribu kuelezana naye, wallahi bana, haelewi.
Kile nikizungumza sasa, umeniita ama umemuita mtu kamnasi kwa ajili ya Allah, unamtangaza ya nini? Umefanya jambo jema la Uislamu, umefanya jambo la kiimani la kumnasihi ndugu yako Muislamu, na baada ya hapo unawaita watu, unawaeleza yale uliyozungumza naye. Sisi ni watu wa kuchunguzana, pamoja na kwamba kwenye hadithi hii ya Ibn Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma ametueleza kwa Mtume sana, tuambia na mtu kumsitiri, kustiriana aibu, waman satara muslima satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumsitiri Muislamu Allah na yeye ataenda kumsitiri siku ya Kiyama. Leo imekuwa ni rahisi watu kwenye mambo matatu ambayo kama mtu anakuambia haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, mali ya mtu kuyachukua unaweza kuchukua tu, madamu baba yao hajui kitu, wewe utanyamaza nao. Kuua siku hizi ni kitu cha kawaida tu, unamuua yoyote unayemtaka, unamsamehe yoyote unayemtaka. Leo kuvunjiana heshima imekuwa ndio kitu cha kawaida. Tumeletewa mitandao daily, linalopatikana ni aibu ya nani, awe nani awe nani, awe ni mtu ana heshima na watu, hana heshima na watu. Madamu umepata, umemrekodi au una video zake, lazima kumwalika uangalie kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu na huyu ni Muislamu, ni ndugu yangu mimi, nafaa kumfanyia sulhu. Kumfanyia sulhu ni kumustiri. Unamstiri vipi? Leo aibu ngapi za Waislamu zinazoelezwa na Waislamu wenyewe? Tumefikia mahala mpaka mashehe kwenye kufanyiana radhi hizi twatafuta video za aibu wa shekhe fulani. Uislamu tutufikisha jamani, hii kufanyana maradhi sio sawa kwenye dini yetu. Ikiwa twafanya kwa kufundishana basi ni kheri, lakini ikiwa twafanya kwa kujionyesha mimi nina ilmu kumzidi, wallahi tumefeli pakubwa sana, kwa sababu mwisho hapo ni shetani kashatuingilia kati na raha ya maadui ya Uislamu washaipata, anatafuta aibu, yuko tayari mtu kumlipa kijana mdogo tu, mtafutie yule ustadhi, nasikia na kadhaa na kadhaa na kadhaa, we mfuatilie tu baba yake, ukimpata we rekodi mtumie, nitakulipa 100,000. Kijana wa Kiislamu ni mdogo, hajui 100,000 ni ngapi, ashasikia 100,000 roho imemtoka, anatafuta wenzake, jamaa kuna dili nono nini, tumfuatilieni shekhe fulani mwendo wake. Hilo tu. Sasa lengo si kwenye kujengana Waislamu, tofauti zetu zisitutoe kwenye kuaibishana Waislamu. Ni lazima sisi tushikamane kwenye kusitiriana na kwenye kushikamana, kama namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoenda kutuhimiza kwamba sisi kwenye undugu basi ni kuishi kwa kusuluhishana, kama namna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyoenda kutuambia kwamba kwenye undugu wetu ni kusaidiana na kusitiriana. Sasa ikiwa wewe humstiri Muislamu, Uislamu wako una faida gani? Unaishi Muislamu yule ambaye kwamba wamesalimika, man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, ulimi wako haujawataja vibaya Waislamu wenzako, mkono wako haujawaandikia signature ya kuwateketeza Waislamu. Umekuwa ni mtu salimu, ni mtu uliosalimika, ni mtu ambaye kwamba huna shida na mtu. Ukiwa huna shida na mtu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an, illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayenufaika siku ya Kiyama ni yule alokuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake umesalimika, Waislamu wenzake wamekuwa huru kwa sababu ya moyo wake. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Watu Waislamu hukufurahi matatizo waliokuwa nayo, bali matatizo ya Muislamu mwenzako. Nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba nilisoma nyuma, mathalan mu'minina fi tawadihim, mwisho akatuambia kamathalul jasadi wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa saira aljasadi bilhumma wassahar. Hilo kushikamana kwetu na undugu wetu, kuhurumiana kwetu, kusikitikiana kwetu, tuishini kama mwili mmoja. Kikiwa na mdudu kidole, tunajua maradhi ya mdudu. Hakuna maradhi yenye kuumiza kama hayo ya mdudu. Mdudu anaingia kwa kidole cha mguu tu, Mchana hata hakusumbui, unaongea na watu kama alhamdulillah, sasa napumzika. Uongo, upumziki wewe. Ngoja izimwe taa, utajua kwa nini umezima taa. Utamueleza vizuri kwa nini umezima taa. Ama watu waondoke waende wakalale, utawaambia vizuri kwa nini watu wameenda kulala. Anakuumiza usiku mzima makelele mpaka asubuhi. Bil humma wasad, homa kali na kupiga mayowe. Kwa nini? Kidole kinauma. Wewe ni kidole tu kinauma, ambia kidole bana, wewe endelea kuuma, mimi nalala bana. Sasa kunisumbua wewe, uma, mimi nafanyaje? Nalala. Utaweza kweli? Hutoweza. Sasa ni sisi Waislamu tunavyotakiwa kuwa. Akipatikana na tatizo Muislamu mwenzetu, tunafaa sote tuwe na huzuni kwamba fulani amepata, na kumwombea Allah ampe faraja kwenye mtihani aliokuwa. Isiwe akipatwa mtihani Muislamu mwenzetu, sisi tunafurahi na kusema na bado na bado yalomkuta yatamkuta sana. Anajifanya jeuri yeye, ujeuri hajakata cheti cha kumwombea mabaya. Kuwa yeye ni mwizi hakajapata cheti cha kumwombea mabaya. Ikiwa ni mwizi tumkateni mkono, lakini tumwombee mazuri. Ikiwa amefanya machafu tumfanyieni zile haki za Allah alotokea, ndio, lakini tumnasihi kwenye kheri, sio kumwangalia mtu tuseme huyu bana katupotezea wakati. Mimi naomba Mungu afe kabisa, agongwe yuko anakwenda asirudi kabisa. Fulani amepata ajali, mashaallah. Yani mtu amegongwa unapiga mashaallah. Mashaallah amekufa, bado nasikia kwa ICU, Mungu amjalie aende kabisa asirudi huyo. Hutaki hata ndugu yako muombe kheri, ya Rabbi mjalie ndugu yako arudi akuombe toba. Twasikitika jamani, ndugu yetu hana ibada ya kwenda kusimama kwa Allah. Mwenyezi Mungu amjalie arudi amuombe toba, Mwenyezi Mungu awaombe na msamaha Waislamu vile alivyoishi nao. Sisi tunamwombea mabaya zaidi, kwa sababu akifa kwa njia hiyo hatujui kwa Allah atapata kheri gani. Sasa huruma zetu ambapo kwamba Allah anatuambia siku ya Kiyama ataenda kuangalia nyoyo zetu, kwenye nyoyo zetu tumeweka jambo gani? Jiulize ndugu yangu Muislamu, unatoka hapa leo, kwenye moyo wako uko vipi na Waislamu wenzako? Baada ya kumaliza Jumaa, ukitoka jikonsulti mwenyewe, huu ni moyo wangu, nimeweka nini na ndugu zangu Waislamu? Je, nina moyo ambao kwamba una huruma wakati Waislamu wanapoumia nasikitika? Nina moyo ambao kwamba Waislamu wakipata furaha na mimi nafurahi? Nina moyo ambao kwamba Waislamu wakiwa kwenye matatizo natafuta suluhu? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma sahaba kijana mdogo atafute suluhisho la maradhi yaliyoenea katika mji wa Madina. Anaenda kuitafuta suluhu, anakuja kupata kwamba ni maji. Sasa wao wametafuta kheri mbele ya Allah, ndio maana Mwenyezi Mungu atuambia radhiallahu anhum wa radu anhu. Maswahaba walikuwa daima wanatafuta suluhu kwa ndugu zao Waislamu. Mimi na wewe Waislamu wanaishi kwenye huu mji wa Watamu. Je, una suluhisho lipi la matatizo ama ya ugumu wa kimaisha unaoendelea? Ni suluhu ipi wewe umeitafuta? Jamani, usiangalie kwamba amezungumzia kwenye dunia. Kwenye ugumu wa maisha humfanya mtu akose hata khushui kwenye swala. Matatizo ya kimaisha humfanya mtu asiwe na raha kwenye maisha yake. Mtu amekuja ameswali rakaa 7, mwingine amekuja msikitini ameswali rakaa 1, anatoka ya watu anamwita shekhe njoo. Nini umeswali rakaa 1? Acheni na mimi bana. Kuna watu hawajaswali kabisa huko, wafuateni hao. Hujui anapitiwa na yapi kwenye akili yake. Matatizo yamemsonga, wewe unamwambia bado rakaa 3 hujazimaliza. Si mtakosana huko. Sasa tutafuteni suluhu, tutafuteni njia za kusuluhishana. Ikiwa huwezi kumsaidia ndugu yako Muislamu, basi usimwenjoy kwa matatizo anayopitia, muombe Mungu. Hakuna dua nzuri, hakuna msaada mzuri kwa ndugu yako Muislamu kama huwezi kumsaidia, kama kukaa kumwombea. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.